Kenya pia nimegundua imejaa waongo sana. Mimi sasa nilipojiunga na baba Raila Amolo Odinga niliitwa msaliti. Niliitwa msaliti, nikatukanwa, nikasema haya, lakini bado nitaendelea kuongea mambo nilikuwa naongea. Lakini mbona mtu akijiunga na Gachagua haitwi msaliti? Kwa nini watu wakijiunga na hii watu wengine wanajiita opposition hawaitwi wasaliti, lakini mimi nikijiunga na Raila Odinga naitwa msaliti? Kubali. Hakuna hata huyo Uhuru mwenye hakuna. By the way, wacha niongee, najua kuna mimi sikupigia hii serikali kura. Niko tu na hii serikali, mimi nasema tu imesimama kwa mgongo ya Raila. Nataka tuelewane. Kama mtanipenda mtanichukia. Bunge la Mwananchi. Kwa majina naitwa Kasmuel Mcoure, na the reason why nimekuja hapa bunge ni kwa sababu mimi ni product ya bunge. Watu wengi wanafikiria mimi ni product ya mambo ingine, lakini mimi nilitokea kwa bunge ya Jeevanjee. Of course kuna hiyo vitu ya media, lakini ile wakati nilijifundisha siasa ya ukweli ya Wakenya ile kabisa vile inafanyika ilikuwa katika bunge la Jeevanjee. Ndio maana siwezi ingia niseme nipatie niongee dakika 5 niende. Nyinyi waheshimiwa mkiwa mmeketi hapa. Najulikana kwa kuzungumza kizungu nyingi. So nizungumze kizungu ama Kiswahili? Nizungumze Kiswahili ndio kila mtu aelewe, si ndio? Nitachanganya. Unajua utamu ni ikiwa imechanganywa. Nitagusia mada kidogo alafu tuzungumzie nchi. Dakika 5 nitakuwa 5 10 ikienda sana nitakuwa nimemaliza. Kuna document inaitwa katiba katika nchi hii. Hakuna katiba kwa hii dunia inakaribia katiba yetu. Hakuna, na nimetembea sana sana hii mwaka na hiyo mwaka imepita. Ndio uweze kujibu hii kitu kama the government has performed, lazima tuelewe katiba inasema nini, si ndio? Kazi ya Ruto ni nini? Wewe ukiulizwa kazi ya Ruto, kazi ya Ruto ni kuweka barabara. Kuna pahali katiba inasema Ruto anafaa kulipia watoto basari? Kuna pahali inasema Ruto anafaa kufanya empowerment? Na ujue naongea kama mtu mwenye natoka ODM na ODM katika broad base, lakini kuna vitu lazima tuweke peupe. Katiba iko na 200, about 275 pages. Nataka niiweke kidogo tu kwa sababu mimi nilisoma hiyo free primary education ni Kibaki alileta. Katiba inaanza na kitu inaitwa preamble. Preamble inasema "We the people of Kenya", si ndio? Inafanya ujue kwamba power haiko huko juu, power iko hapa. That sisi tukiamua, for example, that hatutaki serikali, serikali itatoka saa hii. Si last year vijana walitoka na si walivunja cabinet? Walivunja ama hawakuvunja? Finance bill yenye ilikuwa iendelee, iliendelea ama ikuendelea? Inakukumbusha that the people are the sovereign. Chapter 1 ya katiba inaongelea sovereignty. Sovereignty ni borders, inasema sisi kama Wakenya ni watu. Hiyo najua kuiexplain na English, lakini sovereignty ni hiyo kitu yenye nasema sisi kama ni ndoa, tutumie example ya ndoa ya kwamba hii ina establish hii ndoa na ndoa itakuwa katikati yetu sisi watu, na sisi ndio watu muhimu kabisa kwa hiyo ndoa. Sawa sawa. Chapter 2 inasema what the republic is. Sasa ina establish Kenya, inasema Kenya itakuwa kuanzia hapa hapa hadi pale. Chapter 3 ya hiyo katiba inaongelea citizenship, inasema huyo Mkenya ni nani. Chapter 4 inaongelea the Bill of Rights. Sasa hiyo ndio kitu unasema ushikwe bure, usiibiwe nini, usifanyiwe nini, kuanzia article 19 hadi 59. Hakuna katiba Afrika yote iko na human right, Bill of Rights kama yetu. Hiyo ni chapter nafunza, nilisema nitafunza kwa sababu hii for far too long tunawaangalianga kama watu wajinga sana. Ile mwanasiasa akikuja hapa na asema, "Oh, juu watu hawajasoma, hamjaenda shule, naweza wachanganya." Tuko chapter 5 inaongelea sasa mambo ya land and environment. Sasa hii nimekuwa nikisikia watu wanasemanga kuna uchafu, kuna mafuriko, hapo iko chapter 5. Chapter 6 inaongelea leadership and integrity. Leadership and integrity inakuja chapter sasa ikuambie mtu mwenye anafaa kuchaguliwa, kwa sababu na kesi yenye najaribu kumake is bunge is the weakest link in the country, kwa sababu bunge ndio imefanya huyu mtu anaitwa Ruto anakaa ni kama yeye ni shetani. Hakuna rais anaweza chukua Deni peke yake bila bunge kukubali. Hakuna hata huyo Uhuru mwenye hakuna. By the way, wacha niongee, najua kuna mimi sikupigia hii serikali kura. Niko tu na hii serikali, mimi nasema tu imesimama kwa mgongo ya Raila. Nataka tuelewane. Kama mtanipenda mtanichukia, sitaki kura. Unajua watu wengi wenye tulikimbia nao, nimeona wengine wamejitokeza wamesema wanataka kuwa rais, wanataka kuwa MP hapa, wanataka kuwa MCA. Mimi naweza ongea, naweza kula nilale, kwa sababu last year sikuomba mtu kiti na hata this year siombi. Sasa nitasema ukweli vile iko. Hakuna rais hii nchi anaweza chukua loan bila bunge kukubali. Mbunge wako ndio amekubali deni ya nchi ifike pahali imefika. Chapter 6, leadership and integrity. Chapter 7 and 8 inaongelea representation. Hapo sasa inaongelea bunge. Rais na judiciary wanatokea chapter 8 and 9. Chapter 10 and 11 inaongelea after judiciary representation inaongelea hapo public finance na public service. No, iko 11 and iko 12 na 13. 10 na 11 nimesahau bana, hizi vitu ni mingi. 14 to 18 inaongelea sasa oh, amendments nini nini. Hiyo ni katiba yote 275 pages. Wamama, hiyo imechukua miaka 4 kuwafunza, lakini si unaona uko na clear picture. Sasa mambo na hii serikali kudeliver, kuna watu watakuja wachezee siasa, wanataka, of course the buck stops with the president. Rais ndio lazima ahakikishe, kama rais anasema hakuna corruption, hakutakuwa na corruption, si ndio? Akisema hakuna wizi, hakutakuwa na, akisema kazi ifanyike, itafanyika. Lakini hata sisi wa Kenya lazima tukue watu tunafaa kujipenda. Uamue kwamba hata ukitoa huyu uweke malaika, ukitoa Rais Ruto, wacha nikwambie wenye wanasema one term ama two term, ukitoa Rais Ruto uweke the best individual, na hiyo bunge bado iko vile iko, hakuna, bado tutakuwa on the streets, bado tutakuwa on the streets 2029. Na naongea mimi sikupigia hii serikali kura, power iko hapa katikati, lakini bado tunangoja Mesaya atoke nje. Ni nani anaweza komboa? Mnafikiria Mountain View itakombolewa na sijui kupata MCA mpya? Ni nyinyi mtaamua mnataka Mountain View ikuwe aje. Lakini Mkenya wa kawaida, kwa sababu umedhulumiwa, umekandamizwa, umenyang'anywa hiyo agency, so unafikiria mabadiliko itatoka kwa mtu mwingine. Naongea kama mtu mwenye last year kuna watu walipoteza maisha yao, watu wengi sana, vijana waliuawa. Si ni nyinyi mmezaa hao vijana? Si ni nyinyi wazee ndio mmezalisha hao vijana? Naongea kwa heshima kubwa kwa sababu Kenya pia nimegundua imejaa waongo sana. Mimi sasa nilipojiunga na baba Raila Amolo Odinga niliitwa msaliti. Niliitwa msaliti, nikatukanwa, nikasema haya, lakini bado nitaendelea kuongea mambo nilikuwa naongea. Lakini mbona mtu akijiunga na Gachagua haitwi msaliti? Kwa nini watu wakijiunga na hii watu wengine wanajiita opposition hawaitwi wasaliti, lakini mimi nikijiunga na Raila Odinga naitwa msaliti? Standard newspaper nilipokuwa Marekani iliniweka kwa front page mimi na Mheshimiwa Raila Odinga, ikasema betrayers of Gen Z. Baba alikuwa maandamano last year. Mimi mwenye nilikuwa maandamano to the very end, nilienda zote. Hii watu wengine walikuwa wanavuta pesa ya donors, hawakukuja hata ile tarehe 8 yenye mnasema nilikuwa nakimbia nikiingia Nation. Hakuna, nilikuwa navaa suti kwa maandamano ndio serikali ikianguka isitangazwe na mtu amevaa jeans. Wajue vijana wako serious. Lakini mimi na Mheshimiwa Raila ndio tunaitwa wasaliti. Juzi tumeona Gideon mwenye Standard, tumemuona State House. Standard kwa nini haiandiki huyo ni msaliti? Kwa sababu deep down lazima tujiambie ukweli, tuko na hii kitu inaitwa ukabila. Na itatuumiza sana kama Wakenya, kwa sababu wewe ukikaa hivi uone mkabila wako anaiba, wacha tu, hata kama ni mwizi wetu. Uhuru si mubaya, wale wamemzunguka ndio wabaya, si ndio? Hata saa hii itaendelea tu hivyo. Hii ukabila tusipo deal nayo, kama bado tutaendelea kufanya siasa ya kikabila, hakuna pahali tutaenda, mabadiliko haitakuja. MP anafanya kazi gani kupatia basari? Nataka niwaambie wamama, hiyo ni uongo. Hiyo pesa yote hizi constituency 209 and something haziwezi wekwa kwa fund moja. Kwa nini serikali ipatie mbunge akuja akupe urudishie serikali hiyo pesa? Kwa nini serikali isichukue tu mara moja ilipe shule, wewe watoto waende wasome bure? Lakini nikikuja hapa campaign nitakuja niseme oh, nitahakikisha basari iko hivi hivi, na hatuongelei ideologies. That's why nakaa nikisema mimi nikiamua kujiunga na Mheshimiwa Raila ni kwa sababu sijaisikia kitukana wa mama pahali. Hata viongozi, si kuna viongozi ambao ni wanawake ambao wameiba.
Jana naona opposition leader anaitwa Gachagua anatukana governor, anatukana wamama. Hao watu yote naweza discuss personalities, lakini tuache hii siasa ya kudiscuss personalities kwa sababu hakuna mtu anaweza okoa Kenya as one individual. Kama mbunge mnashinda mkiniambia kuwa kama nani, kuwa kama nani. Mimi sijawahi ua mtu na sijawahi iba pesa ya umma. Sasa unataka kuniambia nikuwe kama mtu ambaye watu wanashtakiwa wameua watu, kazi yao ni au ndio watu mnataka wa represent? Sasa kama mama, kama ninaweza piga rafiki yangu risasi, wewe mwenye sikujui, nikipata uongozi nafikiria nitakusamea. Lakini sasa hamtaki kutushikilia sisi kama vijana. Mtu akisimama anatoa ideas, mnasema huu ni project ya huyu, huu ni project ya huyu. Wale vijana ambao nilikuwa nao kwa streets, wenye wali survive. Of course kulikuwa na wakora wakora katikati yetu sisi wote. Wameenda wapi saizi? Hakuna. Mlitumaliza juu Mungu tushikilia, lakini tukikutana kwa barabara mnasema na wewe ulipotelea wapi? Wewe ulienda wapi? Kuna mtu anakula siasa hapa? Hiyo gari mzee tu yenye nilikuwa naendesha ndio hiyo bado naendesha. Hakuna ati mabadiliko. Watu wanaongea ni kama kuna pesa imesimama imekaa pahali, naenda nachukua, alafu sasa nanyamaza, tunaacha. Kama tunataka kubadilisha Kenya lazima tukue na akili. Vijana, watu wote wakaanza kutuambia Ruto must go now, Ruto must go now, alafu sasa wanawaambia mchukue kura. Tukiwa kwa streets last year tulikuwa tunakuwa huko juu ya kura. Lakini sasa mnakaa mnashangaa vijana hawachukui kura kwa nini? Vijana wako wanataka kupiga kura, walikuwa wanataka kumaliza. Wengine wakaingia wakachanganya hii kitu yote. Lakini saizi kwa sababu tumeamua kwamba elections ni 2027, kura yetu ndio itakuwa silaha yetu against bad governance. Msiache bunge ibaki hivyo alafu mfikirie serikali itabadilishwa na rais. Hakuna rais anayebadilisha serikali. Kibaki mwenye alitupatia hiyo free primary education 2003, si ilibidi watu waliuawa 2007 ndio apate term yake ya pili. Ukibaki mwenye mnasifu, damu nyingi sana ilifutwa hapa Kenya. Mimi mwenyewe nilikuwa displaced na post election. Huyo ni rais mwenye watu wanashinda wakisema alikuwa rais mzuri. Huyu mwenye ameinherit debt burden, Kenya itakombolewa, haina mesaya. Nimeona tu mtu mmoja, na huyo mmemnyima urais wakati yote, mmemnyima kabisa. Ameomba kura, alafu saa zile nchi inaenda kunini, akikuja ana stabilize, sasa anaitwa msaliti, si ndio? Amekuwa akiitwa, watu wamekuwa wakimtuma Bondo tangu 2007. Yes, anaibiwa ni kweli na mnampigia. Lakini sasa kitu yenye nasema ni mimi nimekaa na nimeangalia watu wote na nimesoma. Nilikuwa na choice ya hata saa hizi singekuwa nasimama hapa, ningekuwa cabinet kama ningekubali hiyo wakati walikuwa napeana hiyo kiti ya kijana. Si mnakumbuka hiyo ya kwanza walipatia mtu kwa 32 years? Mnafikiria sikuulizwa ni nyamaze? Si ningechukua hiyo kwa sababu heri uitwe msaliti kama uko na bendera kwa gari. Lakini sasa bado nakuja natembea, lakini najua it's because power lies here. Hapa ndio Kenya itabadilika. Wacha kufikiria sijui oh, mtu anakupatia slogans anakuambia atabadilisha Kenya, anakuambia kwa nini? Kama yeye ndio ako na plan, mbona anakuambia si aende afanye tu? Lakini lazima wakae hivi, wakuja wapate, kwa sababu nyinyi, sisi wananchi ndio tunaweza badilisha hii Kenya. Na msiposimama na sisi vijana ama hatutatoboa, tutajikuta tu pale pale tukifanya yale yale. Ndio maana ningependa niwaambie, na mimi nawaambia vijana, tufanye hii kitu katika vyama. Mimi niko katika chama cha ODM na sijakuja kupigia ODM ati debe, lakini nimeangalia vyama nikasema hapa kuna goodwill. Hiyo chama iko na challenges zake, hakuna chama perfect hapa katika nchi. Lakini lazima tujiulize ideology ni nini. Mtu akisema mambo ya afya, ana mpango gani wa afya? Watu wakisema vijana hawana kazi, kazi inatoka wapi? Kama haujengi viwanda, watu watatoa kazi wapi? Kama tunazidi kukopa fedha kutoka nje, kazi itatoka wapi? Hiyo nimesikia watu wakiongelea inflation, wakiongelea, tunasema kizungu kubwa ndio tuchanganye wananchi. Inflation basically ni nikiwa na 100 na last year ningenunua vitu 10, this year naweza nunua vitu 6. Hiyo ndio inflation, sawa? 100 yako inapoteza nguvu yake. Hii serikali lazima niwapee props katika macroeconomics. Sasa nimeanza hiyo kizungu kubwa. Macroeconomics wanafanya vizuri. Hapa kwa micro nitaeleza. Macroeconomics ni ile inafanyika kwa boardroom. Ni kama mtu akiangalia Kenya na ndege kutoka juu anaona hivi ndio iko. Microeconomics ni ile inatoka kwa bedroom hapa chini kwa Mkenya.
Macro, hakuna tofauti ya serikali, hakuna serikali imefanya ati kazi kubwa sana. Serikali ya Uhuru ilikuwa mbaya, ya Ruto ilikuwa mbaya, lakini huyu Ruto amejaribu. But hapa kwa micro, wewe unaisikia kwa mfuko yako, hapo serikali inaweza improve, si ndio? Lakini kama Wakenya lazima tukue wasema kweli. Mimi sina mambo ya one term, two term. Mimi mkataba niko nayo katika chama chetu ni ODM itasimama na Ruto hadi 2027. Past hapo hatujaamua. Si chama inaweza amua basi mimi nikuwe rais. Sasa nikisema two term alafu chama iseme basi mimi ndio nikuwe flag bearer, na si inamaanisha nitakuwa nimeharibu. Sisi kama wananchi, saa hizi saa ya kufocus on one term ama two term. Watu wa deliver ile kitu walisema watadeliver. Unataka kupatia mtu mambo term ingine na hata hii moja bado hawajamaliza. So, well, yes, we are in this broad-based arrangement. Nataka niseme without fear of contradiction that lazima we hold these government accountable. Kuna tunaweza penda kusema one term, tunapenda kusema two term, tusimame na huyu kiongozi, lakini huyo kiongozi anasimama na wewe. Na msiposimama na sisi vijana, kwa sababu sisi ndio heritage yenyu. Sisi ndio bado tuko na nguvu ya kukimbia kimbia kufanya hiyo kazi, ndio wewe uweze kufanya biashara. Lazima wengine wawe na kimbia kimbia. But we have to get to that point of awakening where as Kenyans we will say no to tribalism. Ile hakuna agenda, mtu anaenda anasimama juu ya gari ana discuss health ya mwanaume mwenzake. Hiyo ndio agenda tu. Agenda ni kusema oh, wanashuku Raila ni mgonjwa, oh, wamesema hivi. Wakitoa jina ya Raila na Raila, the last time Raila alikuwa kwa serikali officially ni when? 2008. Huwa anarudi kwa serikali kwa sababu anaomba kura, system zinamfanyia hizo vitu zinamfanyia, zinaibiwa, alafu ana stabilize, alafu sasa yeye ndio anaholiwa. Kwa nini yeye anakuwa held accountable kuliko serikali zingine? Hata nikiwapatia, kama ninyi ni watu mlio na utu, mtaweza kuona kiongozi mzuri mkimuona kweli? Kama hatujui the qualities za zile za chapter 6 za leadership and integrity, kiongozi mzuri atatokea? Kwa sababu kama leo mimi nitakuja hapa niseme nitapeana 5000, mtu akikuja aseme anapeana 100,000, mtanisikiza kesho? Kama siasa yetu itakuwa hivyo, kijana atakuja hapa kweli? Mimi unafikiria niko na pesa ya kupeana? Niko na miaka 27. Jiulize ukiwa na miaka 27 kama ulikuwa unaweza patia hata kikosi kama hii pesa. Kama nyumbani bado unaona ndugu yako mdogo akikupigia simu unakata juu unajua anataka kuomba 200. Tukifanya siasa ya pesa, vijana watawahi kuwa katika uongozi? Na sisi ndio tuko na nguvu. Hii mambo ya siasa itolewe pesa. Pesa hata ya wabunge wakishi tu wanalipwa vizuri, but isikuwe ati mingi sana. Siasa inafaa ifike mtu ambaye anajali Kenya pekee ndio afanye siasa. Hii mambo yenye mtu anaangalia, ukiangalia nchi zingine industrialists ndio wako na pesa. Hapa Kenya siasa na hii watu ya kanisa ndio wako na pesa. Pyramid iko upside down, na ni sisi pekee kama wananchi ndio tutaibadilisha. Ndio ule kijana aweze kuja kuongea hapa kama mimi, lazima ajue hata ogopa nini ya financial constraints, ndio? Sisemi ya kwamba naelewa kwamba our material conditions, this is how they are. Na bado ikiwa tunaleta tunapeana na tutapeana, lakini until we change your mindset hatuta nini. Na mimi ningependa kusema kama sahii najua watu wengi wataniuliza, oh sawa, tumesikia rumors about Raila Odinga, ako wapi? Watu wengi viongozi wameongea. Si ni nyinyi mmekuwa mkipigia baba kura? Hapa Mountain View nimeona data na statistics, mmepatia baba kura sana na mmempatia tangu 2007 anaibiwa na bado mnampatia. So nasema asante kwa kusimama na baba. Huyo baba ni kiongozi mzuri sana na nimekuwa na heshima kubwa that amekuwa rafiki yangu in the recent past. Nimeongea na yeye akiwa amesafiri, at first alienda business, then akapitia vile mliona Senator Dr. Oburu alisema, akapitia rest kidogo kufanyiwa medical check-up na sasa ana recuperate. Huyo baba, kama umeangalia political organization, sijaona mtu ako na chama iko na reach Kenya mzima. Bado tukifikiria kuunda chama, tunafikiria kuunda vyama vya kikabila. Huyo baba, there is a deliberate plan to remove him from the annals of our history. Mtu ambaye aliinuliwa mkono na baba haezi hata simama aeleze wananchi where is their party leader. Haezi simama amtetee watu. Unapata party members, elected members wa ODM wanasimama, kazi tu ni kutukanana na Gachagua. Gachagua ameandikiwa, amepewa kura na watu ya ODM. Kwa nini wewe kama ni mbunge wa ODM usisimame na uzungumzie mambo maslahi ya wananchi?
Hao wabunge wa ODM ndio wanafanya inakuwa kazi ngumu sana hata mimi kama kijana kusimama niseme mambo ya ODM, si ndio? Kwa sababu utauliza kazi tu, tukiamka tunasema ni huyu, tunasema ni hivi. Lazima wahakikishe hata hao waeleze nchi baba ako wapi, baba anafanya nini, maono ya baba ni nini, si ndio? Na sasa kama Wakenya ningependa tu niwasihi, simameni na haki, simameni na vijana, simameni na katiba. Hii katiba ndio itakupreserve. Na sasa hii inaweza kuwa boring, it can feel like a long thing, but ndio tubadilishe Kenya. Wachana na hii mambo ya ukabila, wachana na hii mambo ya mtu ambaye hapangi kufuata kabila kwa katiba. Na tukisimama na vijana, vijana watasimama na nyinyi. Kuna mengi sana ningependa kusema, lakini nilizungumza na Mheshimiwa Raila juzi akaniambia ako sawa, nikasikia ako jovial. Tutasubiri tu atakaporudi ataongea na sisi, but ningependa niwaeleze chama chochote ambacho utaamua kama, lakini wacha niongeleshe wale wa ODM, hold your members of parliament accountable. Hawafanyi kazi, kazi yao unaona party yetu imekuwa tu inaimba praise and worship. Si ati kuna shida na kufanya kazi na serikali, lakini wakumbushe zile itikadi, zile ideology zetu za ODM tunazosimama nazo za kidemokrasia, ndio watu waweze kusimama nasi pia, si ndio? Ningependa niwashukuru sana Bwana Rais and fellow honorable members katika bunge kwa kunipa hii fursa. It's a very special opportunity to come and address you. 'Cause hauwezi pata Mkenya atakupa tu masikio bure. So I don't take it for granted at all. Na ikifika wakati ya siasa, I think tutaingia katika hiyo siasa. Mimi bado saizi hakuna kiti ninaomba. Mimi ni mfanyikazi wa chama katika sekta ya vijana. Kuna wengi wamedeclare, wamesema wanataka, lakini si mnaweza nifunza kazi? Si mnaweza nifundisha hii mashimo shimo ya kuingia kama nataka kiti? Na si nimetosha? Na si ni jina imetoka? Si kuna vile Wakenya wanajua hiyo jina. Sasa nitakuja tu hapa kama nitataka kiti chama. Mnajua mimi nilisema niko under the mentorship ya His Excellency Raila Amolo Odinga. Akiniambia kijana enda hapa nitaenda. Akisema kijana kuja huku tutatulia. Lakini kwa sasa nataka wewe ujihami na kura, nataka ujihami na itikadi, ndio usichague tu mtu based on kabila yake, mchague based on kitu amefanyia Kenya. Sitaki uchague mtu mwenye alikuwa anaiba chakula ya watu 1985 wakati baba alikuwa anapigania nchi. Sitaki unidanganye kwamba huyu anaweza kuwa rais. Sitaki upiganie akiwa DO, sitaki kusema majina. Lakini hapa wakati yenye haiwezi kuwa kwamba baba yeye anashikwa anapigania anapigania, alafu ikifika watu ambao hawakufanya kitu chochote ndio wanapata. Na sasa nimeona hata wabunge, na hii ni onyo, najua media iko hapa, nitaonya wabunge wa chama cha ODM, msipofanya kazi sisi vijana ndio tutawatimua. Hatutangoja baba aanze kukimbizana na nini, sisi tutawakimbiza. Hiyo bunge tuliingia hapo last year, sasa tutawafukuza, tutawatimua kazi na kazi ikuje hapa kwa hii vijana wenzangu. Asanteni sana wanabunge na asante rais.
Asante sana. I'll request you to get seated kidogo.
Lakini sijasikia, nimesikia kila mtu amerairai wa mama. Unajua wamama ndio wanakuanga wameshikilia kura. Nimesikia watu wameongelesha wazee na heshima. Na sasa nani ananini vijana? Sasa mimi sijasikia nani amesema hata kwani vijana wakunywangi chai? Sasa kwa sababu nimeona wengine wameniniwa. Hii ni mambo ya leo tu. Tumeongea sana kutafuta maji, nitatafuta maji ya kunywa. Lakini kwa sababu hii ni communion, hata si ukienda kwa wengine, ukienda ugenini unapatiwanga maji au utembeangi mkono mtupu. Lakini vijana, let us focus not on tokenism but on ideology, on kazi, mtu ambaye atatupatia true, true change and true empowerment, si ndio? Na vile tu sijasikia hao watu wakiongelea vijana, nikasema itakuwa vibaya sana that vijana tumekaa tu na hakuna mtu ametu nini. Lakini mimi nitasalimia vijana.
Si tuko sawa? Si leo mumeona Kasmuel? Si.